Hospitali ya Aga Khan kwa kushirikiana na shirika la Reconstructing Women International na Hospitali ya Taifa Muhimbili inatarajia kufanya upasuaji wa kurekebisha maumbile kwa wanawake na wasichana 25 kutoka maeneo mbalimbali nchini. Upasuaji huo utakuwa bure na unatarajia kuanza Jumanne Novemba 28 hadi Disemba 2 ya mwaka 2023, ukiwa na lengo la kurejesha uwezo kwa watu ambao wana matatizo yaliyotokana na majeraha makubwa ya moto, ajali za barabarani katika maeneo mbalimbali ya kimwili na wahanga wa ukatili wa kijinsia. Upasuaji utasimamiwa na timu ya madaktari wa kimataifa wa upasuaji wa kurekebisha maumbile kutoka Marekani, Kanada na Ulaya, wakishirikiana na madaktari bingwa wa hospitali za Aga Khan Dar es Salaam, Muhimbili, Bugando na Mnazi Mmoja ya Zanzibar. Mimi naitwa Mika Naba na hizi ni taarifa zaidi.
Hospitali hii kwa kushirikiana na hospitali za jirani na marafiki zetu kama Muhimbili, tumekuwa tukifanya programu hii ya kurekebisha viungo, lakini pia kurekebisha sehemu nyingine za mwili kwa ndugu zetu wa Tanzania na wagonjwa wengine ambao wamepata majanga na matatizo makubwa ambayo yamepelekea kuharibika kwa viungo, lakini pia na sehemu nyingine za miili. Programu hii tumeanza kwa muda sasa, na naweza kusema na nafikiri wenzangu watakuwa wameshaitamka hapo awali, lakini tumeshaifanya kwa zaidi ya mara 5, na tunatoa msaada mkubwa sana kwa upande wa kina mama au kwa upande wa wanawake zaidi, kwa sababu ndio jamii au ndio sehemu katika jamii inayoathirika zaidi na tatizo hili. Tumekuja tukagundua kwamba na katika hatua zote ambazo tumekuwa tukipitia kwamba kina mama na watoto wa kike wanapata madhara makubwa, kwa mfano domestic violences, yani kupata majanga au kupigwa wanapokuwa nyumbani, lakini pia majanga mengine kama kuungua moto, ajali za barabarani na vitu vingine. Lakini pia ndio sehemu katika jamii ambayo haina msaada mkubwa ukilinganisha na upande wa kina baba au upande wa wanaume. Na sehemu nyingine ambayo tunatoa msaada pia ni pale ambapo mtu labda amefanyiwa operation, tuseme mama labda akafanyiwa operation ya saratani ya titi ambapo imepelekea titi hilo kutolewa. Kwa hiyo na huyo naye tunajaribu kutengenezea titi jingine bandia, japo halitaonekana kama lile ambalo alipewa na Mungu awali, lakini tutatengeneza katika hali ambayo itampa kujiamini zaidi. Tufahamu kwamba wanapokuwa wamepata matatizo hayo, viungo vimetolewa au mtu ameungua moto na shape yake imeharibika na kila kitu, anapata matatizo makubwa sana. Kujiamini kunakuwa hakupo, uzalishaji na shughuli nyingine katika jamii na za kila siku zinakuwa zimedumaa, na wengine wanafika mahali hata wanafikia mahali kupata msongo mawazo, hawajishughulishi, mtu hawezi kwenda kanisani, hawezi hata kwenda kwenye shughuli nyingine, labda kwenda sokoni na kujishughulisha na mambo mengine, anakuwa ni mtu wa kujificha. Kwa hiyo tunapofanya matibabu kama haya na tumefuatilia sasa, tunaona kabisa kwamba matokeo ni makubwa. Watu wanapona vizuri, shape zinarudi katika hali ambayo ni nzuri na confidence inaongezeka, lakini pia na kitu tunachosema kwamba quality of life inarudi katika hali ambayo tunatoa shukrani na kuwashukuru ndugu zetu ambao tunashirikiana nao pamoja na Muhimbili, lakini nisisahau kusema kwa ukubwa sana kwamba msaada huu au matibabu haya tunashirikiana pia na madaktari bingwa kutoka Marekani pamoja na nchi nyingine za Ulaya. Na hawa ndugu zetu wanapokuja, kwa kweli wanakuja pia na vifaa ambavyo ni vya teknolojia ya hali ya juu, na pia wanapokuja kushiriki katika kazi hii ambayo inachukua karibu wiki nzima, tunabadilishana utaalamu. Kwa hiyo wao wanakuja wanaangalia sisi tunafanya nini, lakini na wao kuna utaalamu ambao wanatuachia.
Na naweza kusema mpaka sasa hivi kwa kipindi chote hichi ambacho tumekuwa tukishirikiana nao, kuna utaalamu wa kutosha ambao tumeupata na sisi pia tumeurithi kutoka kwao. Kwa hiyo tunaanza kuutoa, tunautoa katika jamii mpaka sasa hivi. Na tuseme kwamba matibabu haya mpaka sasa hivi kwa sehemu hii ya jumuiya, kwa maana ya kina mama na watoto wa kike, tunatoa bure. Tunatoa bure. Kuna wahisani ambao wamejitolea, ikiwa ni pamoja na hawa wenzetu madaktari kutoka nchi za nje. Na kwa maana hiyo basi ningependa niendelee kutoa wito, japo tumepata mwitikio mkubwa kwa sababu tulianza kidogo taratibu, lakini sasa hivi tuna cover karibu, tunakwenda karibu nchi nzima. Na nikisema nchi nzima ni pamoja na tusisahau kwamba tuna ndugu zetu ambao ni Wazanzibari, tunakwenda mpaka huko. Kwa hiyo Watanzania waendelee kujitoa na kujionyesha, tusifiche watu hawa. Tunakuwa na tabia ya kuficha hawa watu ambao wamepata majanga haya. Msiwafiche, matibabu yapo, na kama ninavyosema kwamba matibabu haya ni bure katika hospitali yetu. Kwa hiyo mnaposikia nafasi kama hizi, muwatoe na muwalete hawa watu ili waweze kupata huduma ya hali ya juu, ya utaalamu wa juu na ya kina zaidi.
Tumekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 8 tukiwa tuna na hii program ya Reconstructive Women International, na kikubwa ni partnership ambayo ipo kati ya Aga Khan Hospital, Reconstructive Women International na Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kikubwa miaka 8 iliyopita tulikuwa kwa Tanzania tulikuwa bado hatuna wataalamu wa aina hiyo, tulikuwa tuna general surgeons na hata mimi mwenyewe nilikuwa ni general surgeon, lakini baadaye baada ya kupata mafunzo na kwenda kusomea tulikuja tukaweza kupata wataalamu wetu wenyewe. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni mwendelezo wa kuendelea kujenga uwezo wa wataalamu wa ndani. Tunashirikiana na wenzetu ambao kidogo wameshatangulia mbele kwenye hii taaluma. Kwa hiyo tunakuja tunajifunza, na mara nyingi tukija tunakuja na madaktari wengine ambao wako shule na wale ambao wanakuja kujifunza, kubadilishana uzoefu na kuona nini ambacho kinafanyika. Na vile vile kikubwa ni kusaidia wagonjwa ambao wana uhitaji mwingi, kwa sababu utaalamu bado haujasambaa sana nchi nzima, lakini ndio njia ambayo tunaweza tukaifanya kuendelea kufundisha wataalamu wetu wa ndani na kuweza kubadilishana uzoefu na wengine ambao wanakuja nje. Kwa hiyo wagonjwa ambao wanafanyiwa hapa mara nyingi ni wagonjwa ambao wamepata majeraha ambayo yanaweza kuwa yametokana na ajali za moto au ajali za barabarani, au wengine wana matatizo mengine ambao wana uvimbe ambazo ni saratani ambazo zimetolewa kwenye sehemu yote ya mwili, ambao sasa inabidi ile sehemu ikibaki haiwezi kuachwa wazi, lazima ifunikwe. Kwa hiyo sisi ndo tunaingia kufanya hizo kazi za kutengeneza hiyo sehemu ya mwili. Na nyingine, kuna wengine ambao wanazaliwa tu na aidha baadhi ya viungo ambavyo havijakaa sahihi. Kwa hiyo na sisi ni kazi yetu vile vile kuzitengeneza. Na kama mlivyosikia, tokea program hii ianze tumeshafanya wagonjwa zaidi ya 400, na kuanzia program imeanza tumeshapata zaidi, Tanzania tuna plastic surgeons 8. Kwa hiyo tumeweza kusogea mbele, tume advance zaidi na tunaendelea. Wengine watatu watano wako shule, kwenye wengine wanne, watatu wako, wanne wako Tanzania, na wengine wawili wako nje ya nchi. Mmoja yuko Ethiopia na mwingine yupo Kenya na University of Nairobi, wanasomea masters ya plastic surgery. Kwa hiyo kama tunavyoona, kwa hiyo partnership hii vile vile inatujengea uwezo na tunaweza kupata wataalamu wetu ndani, na nchi yetu ni kubwa, ina population kubwa zaidi ya milioni 61, na Dar es Salaam tuna watu zaidi ya watu milioni 5, na plastic surgeons ambao wako hapa ni wachache, lakini bado kazi inafanyika na hatuwezi kufanya wenyewe kwa sababu ni wachache. Kwa hiyo hata hizi visiting teams zinapokuja nazo zinakuwa ni msaada mkubwa sana katika kuendelea kuhudumia wananchi wetu. Kwa hiyo kwa kusema hayo, nafikiri Na kuanzia kesho madaktari wetu watakuja ambao wanajifunza general surgery na wao ambao wanajifunza mambo ya plastic surgery.